Niungane na wenzangu kuwakaribisha sana katika jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma ni salama, na kama wanavyosema wengine au kama ilivyo ni makao makuu ya nchi. Niseme machache kwamba michezo ni afya, michezo ni furaha, na michezo inaleta udugu na ushirikiano. Na kwa sababu mnakuwa makundi mengi, mnaweza mkawa pia ni wanaintelijensia wa kuweza kutupa mambo yanayoendelea katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tuwaombe, mbali na jicho la kimichezo, muwe na jicho la kumulika uhalifu ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, kwa sababu kama kuna fujo hakuna amani, hata michezo haiwezi kufanyika. Na nimeambiwa kuna watu kutoka Dar es Salaam, Arusha, Mara, Dodoma, Mbeya na Kilimanjaro. Kwa hiyo ninaongea karibu na nchi nzima. Nikija kwenye complaints, nitafuatilia nijue kwa nini hiyo timu ilikufa. Na kama wale wachezaji bado wako Dodoma, wajireorganize kwa ajili ya kutengeneza hiyo timu. Lakini pia kama hawapo, kwa sababu sisi polisi huwa tunahamahama, hata mimi hapa nina mwezi mmoja tu, huenda wamehamishwa. Kama hawapo, basi tutaunda watu wengine ambao wana nia ya kucheza mchezo wa darts. Lakini la pili ni wadhamini. Kama nilivyosema, mimi ni mgeni, bado sijafahamu watu. Kwa hiyo nikikaa muda nikiangalia wale wanaopenda michezo nitawatafuta, tutakuwa tunashirikiana. Lakini mimi pia niko tayari kama mdhamini. Tutakuwa pamoja pale tunapoweza kusaidiana, basi tusaidiane.
Majina anaitwa Bwana Zaibda, ni mwenyekiti wa chama cha mishale Tanzania TADA. Tupo Dodoma kwa michezo ya TADA Cup 2024 ambayo inafanyika Roma Complex katikati ya jiji kabisa. Ni sehemu ambayo nzuri, safi na salama. Kwa kweli mara hii uitikio umekuwa ni mzuri na michezo imeweza kuwa mizuri sana kutokana na sapoti nzuri sana tuliopewa na ndugu zetu wa Roma Complex. Tunawashukuru sana kwa hilo na waendelee kuwa na moyo huo kuweza kusaidia michezo. Lakini kwa upande mwingine, kwa kweli shida ambao tunakutana nao sana kwenye michezo yetu ya darts, tumekuwa tuna shida kubwa sana ya udhamini. Tunajaribu kufika sehemu tofauti tofauti, tupo kwenye mazungumzo na makampuni tofauti tofauti. Tunaomba Mungu kwamba waweze kutuelewa, lakini shida kubwa sana tunaokutana nao ni udhamini. Udhamini umekuwa ni mdogo, naona wameelekeza nguvu zao na fedha kwenye michezo kadhaa ambayo hata sisi ni wapenzi wa michezo hiyo, lakini tunaomba sana watuone na sisi ili tuweze kuendesha mchezo huo. Ni mchezo ambao ni mzuri, hatupigani hata viatu, na unaweza ukacheza umri wote. Ukiwa tuna wachezaji hapa, tuna mchezaji wa umri mdogo sana na ambao wamefanya performance ya ajabu kabisa, huwezi kuamini. Ushiriki wetu wa kimataifa kwa kweli, mpaka sasa hivi, mpaka East Africa Tanzania tunashiriki na tuna wachezaji ambao ni wazuri sana. Tukifika kule tuna performance nzuri na wachezaji wengi tu wanatoka kwenye majeshi yetu, polisi, magereza, JW. Tuna wachezaji wengi wazuri ambao wanatoka huko. Kwa hiyo ni mchezo ambao uko hata kwenye system ya serikali, sio kwamba ni wananchi tu ambao tunaupenda huo mchezo. Nawaalika na nawaomba wadau, wachezaji wajitokeze, waje wajifunze, na ikiwezekana vile vile watuletee vijana. Tunahitaji youth, tunahitaji vijana wadogo ili tuwatengenezee taifa la darts la kesho. Tukiondoka sisi ambao tunaanza kuangukia upande wa pili, tuwe tumewarithisha mchezo huo waweze kuendeleza.
Majina naitwa Innocentia James Masao, ni mjumbe mwakilishi wa wanawake taifa, yani usimamizi wa ni mjumbe wa wawakilishi wa wanawake wa mchezo wa vishale Tanzania. Mimi klabu yangu ni Roma Complex, kwa hiyo nimeingia ni mimi chipukizi. Ni mara ya kwanza kuingia kwenye huu mchezo.
Ni baada ya kwamba TADA walinifuata wakaniona uhamasishaji wangu katika sehemu mbalimbali, kwa sababu mimi ni mdau wa mchezo, ninamiliki timu ya mpira wa miguu wanawake, lakini pia nimekuwa nikihamasisha sana watoto wa kike kwa ajili ya michezo, kwa sababu najifahamu kwamba michezo ni ajira, lakini pia michezo ni kitu ambacho kinamtoa mtu stress kichwani. Na nilivyoamua kuingia kwenye mchezo wa darts, lengo langu kubwa ni kuhamasisha wanawake, watoto wa kike, kwamba mtoto wa kike anaweza, kwa sababu nimeona katika huu mchezo wa darts wanawake wako katika taasisi, kwa mfano jeshi la wananchi na magereza. Kwa hiyo polisi wako wanaume. Kwa hiyo sababu mimi ni askari polisi, na mimi nihamasishe wachezaji askari wa kike nao waweze kucheza, kwa sababu timu ya kiume tunayo na tunashindana mpaka tumeenda Rwanda, na mpaka sasa hivi kombe la East Africa la Sapco Game liko Tanzania ambayo polisi walichukua. Kwa hiyo sasa nimeingia kwenye huu mchezo rasmi kwa ajili ya kuhamasisha watoto wa kike. Lakini ninapenda huu mchezo uanzie mashuleni. Watu wamekuwa wakisema kwamba huu mchezo ni wa walevi. Mimi nasema hapana. Hakuna mchezo wa walevi. Mchezo ukishasajiliwa na serikali au baraza la michezo, sio mchezo wa kihuni wala sio mchezo wa walevi. Ni jinsi watu walivyokuwa wanachukulia zamani, walikuwa wanapenda kuweka mabaa kwa sababu ndiko watu walikuwa wanapatikana. Na huu mchezo unaweza kucheza hata ukiwa na umri wa miaka 80. Lakini sasa hivi tumehamasisha zaidi, hata mimi naenda naeneza mashuleni, kwa sababu huu mchezo ni mahesabu ujue. Kwa hiyo mtoto akiwa anacheza, umeona kwamba kuna mtoto ambaye jana katika mchezo uliofunguliwa jana amecheza double. Yaani wamecheza double, kameingia finali kale katoto na kako shuleni. Kwa hiyo sasa watoto wengine, wazazi wengine wahamasishe watoto wao wajifunze, kwa sababu kwanza ni mchezo mzuri. Wawekee mbao nyumbani, kwenye viwanja vya michezo na baadhi ya sehemu ambazo sio za starehe. Au wakubwa kama wanaenda kwenye starehe basi, lakini tukiforce kwenye watoto wadogo na wanaojifunza, iwekwe katika sehemu za viwanja vya michezo mashuleni kwao, wafundishwe kabisa. Yaani somo liingizwe kabisa katika mitaala ya serikali ya wanafunzi waweze kufundisha. Naona sasa hivi hata vyuo sasa hivi wanashiriki.
Mimi kwa majina naitwa Padre Felician Makusaro Philip, ni mkurugenzi wa eneo hili la Roma Complex. Leo tuna wachezaji wa kitaifa wa mchezo wa mishale au darts ambao wamependa kwa namna ya pekee kuja kuburudika hapa, hasa baada ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu pamoja na kamati yake tendaji ya jimbo kuboresha eneo hili na kulifanya eneo ambalo jamii inaweza kuja kupata chochote na kufurahia maisha. Eneo hili kweli liko katikati ya mji na kama mnavyoliona linapendeza kabisa. Na hawa waheshimiwa wa darts, viongozi wao kitaifa, walipotembelea Dodoma walifurahishwa kabisa na eneo hili na wakapenda waje wafanyie huu mchezo wa darts kitaifa hapa kwetu. Kwetu sisi ni jambo la pekee sana na la furaha kabisa, kwa sababu ni wateja wetu na tunafahamiana, tunakuza umoja wetu wa Kitanzania na kujenga urafiki pia. Kwa hiyo kwa upande wetu kama Roma Complex tumefurahi sana kupata wageni hawa na tumefurahi sana kamanda wa polisi wa mkoa alivyoweza kufika hapa kwa heshima, kwa kutambua mchezo huu na kuwahamasisha waendelee kucheza, na akafungua rasmi kwa kuonyesha mfano bora wa kucheza mchezo huu. Na ni matumaini yangu kwamba watakuja vijana wengi me na ke kutaka kujifunza mchezo huu ambao unachangamsha, unajenga urafiki, unaleta amani, unaleta upendo, watu wanakula, wanakunywa, wanafurahi na maisha yanakwenda.